Okay, so kwa Watanzania wote ambao walikuwa wameinvest katika hii platform ya MTFE, poleni sana kwa kilichotokea. Of course ni kitu ambacho hakikutarajiwa.
Kaka, kilichoniponza mimi ni kwamba mimi niliweka 1,200,000, 1,200,000, imeenda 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 ikazaa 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 ikazaa, nikatoa kwanza 600,000 ambazo zilikuwa ni commission wale watu ambao nimewaunganisha. Yaani nimetoa 600,000 tena nikatoa nimetoa kama mara nne. Maana mwanzo mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba hivi ngoma zinatoka. Sasa nilipokuja kuona ngoma zinatoka, yaani kitu ambacho nimeingia hasara mimi humo ni 600,000. Kwa hiyo zingine nilirudishamo ili nipande level. Hii level imening'inizia juu. Sasa ubaya zaidi ni kwamba hawa watu niliwaunganisha. Jamaa mmoja ametupia milioni 13, alafu hana hata wasiwasi. Na jana tena alitaka aongeze tano. Maana mimi niliwaunganisha ni watu wazima, alafu yani sijaweka kwenye magrupu. Kwa hiyo hapa nimeona nijiongeze, niingie zangu Burundi, tulie kwanza hata miaka mitatu minne, alafu ndo nirudi, maana lugha inapanda, alafu mimi mwenyewe nishawahi kuja huku. Kwa hiyo nataka niingie chimbo nikae, nifyatue zangu tofali, nifyatue zangu tofali safi mpaka hii sakasaka litakapoisha. Maana kwenda polisi na kuona kabisa, kwenda polisi na kuona kwa nilivyoaminisha, kwenda polisi kuko machoni. Kwa mimi nimeingia rosi ya 600,000, 600,000 moja sikuirudishamo, nirudisha zingine, ila 600,000 moja nikabaki nayo. Kwa hiyo mimi nimeingia rosi ya 600,000. Sasa hawa jamaa nilikuwa kila siku nikiwaambia watoe, wanaambia ngoja mzigo upande, ngoja mzigo upande. Sasa wao hamna mtu aliyetoa hata mmoja, na karibu wote wametupia kumi kumi na sehemu, kumi kumi na sehemu, wako wanne. Mimi nitafanyeje? Wakiniambiwa nizilipe mimi nazitoa wapi? Alafu ubaya zaidi, mzee kila siku alikuwa ananiambia haya mambo ya mtandaoni achana nayo, mambo mengi ni utapeli. Naambia mzee tulie, hela ipo huko, hela ipo, hela ipo. Sasa hapa nimeondoka jana nyumbani saa 4 usiku, sijaaga mtu, maana hizi namba ambazo natumia huku huwa hawana. Kwa hiyo yani wanajua kabisa huyu jamaa ameshatoroka, maana niliacha nimewaandikia ka ujumbe kama kuna sehemu nimeenda ndio hivyo, kwa hiyo msinitafute. Ila kaka, haya maisha unaweza kuwa mkimbizi ghafla. Mimi hapa naona kabisa nishakuwa mkimbizi na kurudi Tanzania mimi sidhani kama nitarudi sasa hivi, mpaka jamaa atakaposikia ni walishakapotezea. Hata nikirudi na kazangu Rukwa Rukwa huko na nasoma upepo kwanza.
Mange Kimambi aliwahi kuposti kwamba hii ni scam, lakini kuna baadhi ya watu wakawa wamefanya kutuaminisha sana kwamba hakuna scam ambayo inaweza kuwekwa Play Store kwa sababu Play Store imeaminiwa na Google, sawa eh? And then watu wengine wakawa wametoa sababu mbalimbali ikiwemo pia sababu ya kusema kwamba wana trade, so hawa hawawezi kuwa katika Ponzi scheme. Kwa wale ambao hamjaifahamu hii MTFE ni platform ambayo ilikuwa inakwambia uinvest hela alafu utapatiwa faida. Kwa mfano, ukiinvest 100,000 unaweza ukapatiwa shilingi labda 3,000 kila siku. Ukiinvest 500,000 utapatiwa shilingi 10,000 kila siku, ama ukiinvest hivyo yani. So mambo yalikuwa ni mengi sana na watu wengi waliweza kuinvest kutokana na kupatiwa taarifa na watu wao, yani mtu akikwambia and then na wewe una join. Lakini baada ya kufanya utafiti baadaye ndo tukaja kugundua kwamba kumbe hii ni scam na ni aina ya pyramid scheme ama Ponzi scheme ambazo waga zinatokea mara nyingi sana. Mnaona sasa hivi watu wamepigwa na MTFE, lakini baada ya miezi kadhaa mtasikia kuna platform nyingine inafanya kazi kama MTFE ambavyo ilikuwa inafanya kazi. Na katika hii video utaona namna ambavyo pyramid scheme ama Ponzi scheme zinafanya kazi. Nitakuonesha kwa mfano wa picha kabisa uweze kuelewa.
Huu ni mfano jinsi ambavyo MTFE inafanya kazi. Inakupa pesa, inakumanipulate, inakupa kitu kidogo and then utaongeza kitu ili upate kitu kikubwa. Ukiweka kitu kikubwa utapata kikubwa, ukiweka kidogo utapata kidogo. Na sio MTFE peke yake, ni katika Ponzi schemes zote. Na hapa tunazungumzia platform zote ambazo unaambiwa uweke hela alafu utakuja kuvuna hela nyingi zaidi, ndizo ambazo nazizungumzia hapa. So mfano wa hii video ndio Ponzi scheme ambavyo zinafanya kazi. Ona jamaa anaweka hela, anaweka vitu vyake vyote vya thamani kabisa, anachukua na vile alivyopata huko huko anarudisha, and then anategemea kupata, mara kitu kinazimwa ama kinafungwa. Hivi ndivyo MTFE ama Ponzi scheme zote zinavyofanya kazi. So next time you have to be aware kabisa, utakuwa uwe aware na kitu ambacho unakifanya, invest ambacho una uwezo wa kukipoteza.
Ni sisi wenyewe wa MTFE. Kwa sababu mimi kwa siku nakumbuka nilikuwa napiga mahesabu, siwezi kukosa depositors wa milioni 7 per day, daily. Yaani nikipigia toto hata kama sio mmoja, lakini toto ya milioni 7 hizi nikapungua. Sasa tunapo tunatumia Vodacom, tunatumia Airtel, tunatumia benki. Sasa tunafanya miamala mingapi hapo kwa siku? Ni mingi mno. Kwa hiyo hata kwenye kulipa kodi sisi tuko mbele. Hata madogo ambao wananunua leo magari, sio wanalipia kodi TRA, wanajenga nyumba. Kuna madogo sisi wana apartment nzuri. Magari sio kitu ambacho kila mtu anaweza kununua, lakini tunawekeza zile fixed asset tunakuwa tunazungumzia. Kuna madogo ambao wana apartment, wana nyumba vizuri, wamejengea wazazi wao.
Ponzi zinavyo function, yani scam.
Okay, sasa mnamwona huyo jamaa anavyoongea. Ni anachokizungumza ni ukweli na sio kwamba kijafanyika. Of course kimefanyika na hela amepata kweli, na huyo mshikaji ameingiaga kitambo inavyoonekana. Sasa kinachofanyika ni kwamba wakisha manipulate hawa watu wa mwanzo mwanzo, wakawaaminisha pia kwamba kuna hela nyingi, wanawaambia wenzao na wenzao na wenzao na kuwaaminisha, kwa sababu wao ni kweli wamepata hela. Si mnaona wamepata. Sasa nyinyi mkishaingia na hiyo site ikaanza kutrend, kinachokuja kufata ama kutokea ndio wanafunga baada ya kutrendi kwa hiyo site. So mara nyingi watu ambao washazijua hizi pyramid scheme wanachokifanya, mtu akisikia tu hii pyramid scheme ina mwezi ama wiki kadhaa anajiunga, kisha anavuna hela zake, baada ya miezi mitatu minne anaondoka. Lakini wewe unayeingia hujui chochote kuhusiana na hiyo, unaona unapata hela tu, ukikaa muda mrefu, mwisho wa siku unajikuta unapoteza hela zako zote. So hii kitu watu wengi tulikuwa tuifahamu, hatujui, lakini baada ya hii kutokea nadhani watu wengi pia mtakuwa mmejifunza. Na kusema walikuwa wana trade, kiukweli kabisa sidhani kama kuna ukweli wowote kwamba wao walikuwa wana trade. Hakukuwa na trade aina yoyote inayofanyika isipokuwa hizo ni robot ambazo zimewekwa, yani kama mifumo fulani hivi, mnadanganywa kwamba unawasha robot na kuzima ili li trade, lakini ukweli ni kwamba hakuna trade yoyote ambayo ilikuwa inafanyika.